Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu, kama ilivyo ada, tunaendelea na kujifunza dua mbalimbali ambazo zinatuondosha katika matatizo. Leo nakuletea dua nzuri sana, dua ambayo ukiitumia basi Mwenyezi Mungu atakujalia kwa idhini yake ukaondokana na matatizo ambayo nitakuorodheshea hapo. Katika maisha kila mmoja ana maadui, kila mmoja ana changamoto ambazo zinamkuta, na changamoto zenyewe ni vijicho, husuda za watu, hasadi katika mioyo ya watu ziko nyingi sana, na hasadi katika mioyo za watu zipo za kupitiliza. Wakati mwingine utakuta mtu anakuonea kijicho katika maisha yako, basi Mwenyezi Mungu anakuangalia kwa jicho la huruma, lakini wao wanakuangalia kwa jicho baya. Basi utakuta maisha yako yanaharibikiwa. Utakuta mtu anakuangalia kwa hasadi mbaya, utakuta hata kama una ujauzito unaharibika, hata kama una biashara inakufa, hata kama unataka kuolewa ndoa inaharibika, hata kama unataka kuoa basi mipango inaharibika. Hii yote ni kwa sababu ya hasadi, kwa sababu hasadi ni kitu kibaya sana. Sasa leo nakuletea dua ambayo ukifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasadi hiyo itaondoka na hasadi hiyo itateketea na utabaki kuwa salama na kila jambo lako litakaa katika mstari wake. Tutatazama hasadi hiyo, dua hilo ambalo linaondoa hasadi. Lakini nikukumbushe jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel hii, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Dua hii utafanya kama ifuatavyo. Naanza kukuelekeza. Chukua kalamu yako, naomba masikio yako kwa umakini kabisa, anza kuandika ili upate faida juu ya hili. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni unachukua udhu wako vizuri kabisa. Ukishachukua udhu, unatandika sehemu yako nzuri ambayo unataka kufanyia dua. Unavaa nguo yako ambayo ina tohara safi kabisa, unageukia kibla, unaanza kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa kuleta istighfari mara 100, kisha unamswalia Mtume mara 100, kisha unaanza kufata hiyo dua kwa ajili ya mafanikio na hasadi. Cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya, ukishafanya hivyo, unatafuta chumvi ya mawe, aidha pakti 2 ama pakti 3, chumvi ya mawe. Usichukue chumvi ya unga wala chumvi gani, chukua chumvi ya mawe. Ukishachukua chumvi ya mawe kama pakti 2 au 1, lakini vizuri upate pakti 2 au upate robo ama nusu. Kisha utaweka maji yako masafi kabisa katika ndoo. Ukishamaliza kuweka maji yako masafi katika ndoo, hapo ndipo utakapoanza kufanya dua hii ambayo nakuelekeza. Utachukua chumvi ile utaitia katika ndoo ile. Utakapoiweka katika maji yale, utaanza kusoma sura zifuatazo ama na baadhi ya aya zifuatazo. Cha kwanza kabisa utasoma Hayatu Kursi mara 9. Utasoma Hayatu Kursi mara 9. Ukimaliza mara 9, Utapuliza. Kumradhi, naomba hapo unisikilize vizuri. Utaanza kusoma Hayat Kursiyu mara 9. Utasoma Hayat Kursiyu mara 9. Wakati huo maji yapo kwenye ndoo na chumvi umeshaifungua ile chumvi ya mawe ushaweka katika ndoo. Ukishamaliza Ayat Kursiyu mara 9, utakwenda utasoma Suratul Falaq, Qul a'udhu birabbil falaq, yenyewe pia utaisoma mara 9. Ukishamaliza kusoma Qul a'udhu birabbil falaq mara 9, utafata Qul a'udhu birabbin nasi, yenyewe pia utasoma mara 9. Na ukimaliza kusoma Qul a'udhu birabbin nasi mara 9, hapo ndipo sasa utafata hatua ya kumswalia Mtume mara 99. Utamswalia Mtume mara 99, kisha utalitaja jina la Mwenyezi Mungu ya Fatahu mara 99. Ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu mara 99. Ukimaliza ushamswalia Mtume mara 99 na usha taja jina la Mwenyezi Mungu ya Fatahu mara 99, kisha utapuliza yale maji ambayo yana chumvi ya mawe mara 9. Ukimaliza utachukua yale maji yako vizuri, ukaweka yale maji katika ndoo kubwa. Utachukua yale maji yako, ukishachukua yale maji yako utayaweka sehemu nzuri, kisha utayakoga maji yale, sio chooni. Utayakoga aidha sehemu ambapo hakuna mkojo wala kinyesi, ama unaweza ukakaa ndani kwako ukachukua beseni ukakaa ndani ya beseni ukajimwagia kwa kukoga hivyo, ukamaliza kukoga kawaida afu ukakoga hivyo. Maana yake utafanya hivyo kwa muda wa siku 3. Ukifanya hivyo ndani ya muda wa siku 3 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ile hasadi na ule ubaya utakuwa umeondoka, utabaki upo vizuri. Sasa kila kitu chako kitakaa sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii ni dua kubwa, ni dua ambayo itakufanya uwe salama na uwe msafi katika mwili wako kutokana na hasadi, vijicho, nuksi, uchawi, ama tunasema vigundu, vyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vitakuwa vimefanyaje? Vimeondoka. Hii ni namna ambayo najaribu kukuelewesha na najaribu kukuelekeza kama ndugu yangu katika imani, na hata usipokuwa katika imani yangu, lakini hii ni dua ambayo unaweza ukamtafuta mtu ambaye anaweza akakufanyia, basi ukaondokana na matatizo hayo ambayo wewe unayo. Lakini kukumbushe tu, kama una uwezo kusoma hivi, basi mtafute mtu ambaye anaweza akusomee vizuri, lakini sharti huyo mtu awe ni mtu ambaye anafanya ibada, hana matendo machafu machafu. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona kila kitu kinakaa sawa. Na kama una swali lolote juu ya elimu hii nilotoa, unaweza ukanitafuta katika namba yangu ya simu 0712 17 69 10. Narudia 0712 17 69 10. Hiyo ndiyo nambari yangu ya simu ambayo unaipata kwenye WhatsApp na unaipata kawaida. Ndugu mpenzi msikilizaji, narudia tena jinsi gani unafanya. Utachukua maji yako ndoo kubwa, utachukua na chumvi ya mawe, utachukua chumvi ya mawe utapasua, utaweka ndani ya yale maji, Kisha utasoma Ayat Kursiyu 9, Ayat Kursiyu 9. Baada ya hapo utasoma Kul a'udhu birabbil falaq 9. Baada ya hapo utasoma Kul a'udhu birabbin nasi 9, na baada ya hapo utasoma jina la Mwenyezi Mungu ya Fatahu mara 99, na baada ya hapo utasoma swala ya Mtume mara 99. Ukishamaliza utayapuliza yale maji mara 9. Ukimaliza kuyapuliza mara 9 utakuwa umemaliza. Utachukua hayo maji utayakoga ndani ya siku 3. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu hii, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu, lakini pia udodoshe komenti yako juu ya masomo ambayo ninayatoa. Asante kwa kunisikiliza. Karibu, ni mimi wako Ustaz Mengi, ama unaweza ukaniita Ustaz Nasoro. Basi insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuko pamoja na Mwenyezi Mungu atuongoze insha Allah, kwani duniani tunakutana na mambo mengi, duniani tuna face vitu vingi sana, lakini Mwenyezi Mungu kwa kutupenda ametuandalia tiba juu ya hayo yote ambayo sisi yanatufesi na yanatupa matatizo katika dunia yetu. Nadhani utakuwa umenielewa. Asante sana na kushukuru. Karibu sana katika vipindi vyangu. Karibu sana, tuwe pamoja. Karibu sana, Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah.